Okay, asante sana kwa fursa hii ambayo mmenipatia Msenangu FM.
Naam.
Kwa majina mimi najulikana kama Joshua Mdoe. Majina ya mtandao ambayo niko famously known naitwa Joshua JOSGEM. So ukienda pale kwa mtandao, Facebook, Instagram, popote pale kwa social media natambulika kama Joshua JOSGEM, but majina yangu kamili naitwa Joshua Mdoe.
Okay. Naam.
Yes.
Ah, Joshua Mdoe ama JOSGEM.
Yes. Yes.
Hilo lilitoa to wapi?
Okay, JOSGEM ni jina la kampuni.
Oh, okay.
Yes, JOSGEM, kampuni inaitwa JOSGEM Enterprises. So JOSGEM lilitokana na my three names ambayo ni Joshua Gereza Mdoe.
Okay. Ah, okay.
So nikajaribu kuchanganya hapo nika come up with a clear name ambayo inaitwa JOSGEM.
JOSGEM. Kuna shindwa vipi? Okay, sasa maybe labda ino kampuni yako ya JOSGEM ni inadili na nini, labda kwa yule kijana ambaye anasikiliza anasikia kijana mwenzake ni CEO wa JOSGEM. JOSGEM inadili na nini?
Okay, JOSGEM ni kampuni ambayo ina deal na general supplies.
Okay.
Nikisema general supplies namaanisha it's an enterprise ambayo ina deal na variety na almost a variety of goods.
Ehe.
So hapo tuna deal na furniture, tuna deal na stationery ya vitabu, stationery za watoto wa shule, office stationery, ya tunafanya pia branding, tunafanya business consultancy, yeah, variety of things.
Ehe. Vitabu hivyo. Ehe. Okay. Da. Haya, maybe labda ni kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi.
Yes.
Hivyo vyote unavifanya, ni course gani ambayo ulisoma mpaka ukaja na idea ya hivyo vitu vyote unavyofanya?
Yes. Okay, mimi nimesomea accounts.
Okay.
Ya nimefanya diploma in accounting, nikamaliza diploma, then I proceeded nikafanya Bachelor of Commerce in Accounting, which I'm yet to graduate.
Naam. Naam.
By the way, my graduation inakuja ya this February 25th. So pia nawakaribisha kwa graduation ambayo nitakuwa na graduate na Bachelor of Commerce in Accounting. So I'm an accountant by profession. Yes.
Yay, watajua hawajui. Haya, maybe labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua maanake tunatarajia accountant wengi watakana wawe bank sasa hivi. Wewe kwa nini ukaamua kufungua kampuni yako binafsi ya kusupply bidhaa?
Okay, kitu ambacho kimeninspire zaidi ni shida.
Shida, matatizo.
Yeah, problems.
Short and clear.
Matatizo.
Shida.
Yes, shida. Hakuna mjadala.
Okay.
Yes.
Ndio ilikupelekea mpaka ukaamua kufungua kampuni.
Yeah, shida, matatizo ya hapa na pale ndo yamenifanya kuwa niweze ku think outside the box, kujitafutia kipato zaidi.
Okay. Okay.
Yes.
Haya, sasa maybe labda kwa yule ambaye anakusikiliza kwa umakini sana, maanake vijana wao tunapenda kusikia story ambazo zina tu inspire maybe kwa njia moja au nyingine, pia mimi nitabadilisha mawazo, umenielewa? Kuna kijana maybe alisomea kama wewe, lakini mpaka sasa yuko nje pana anashindwa anafanya nini. Kazi benki hakuna, umenielewa? Anafikiria okay. So katika ino kampuni yako sasa hivi, maybe labda ina wafanyikazi wangapi? Wewe kama CEO una wafanyikazi wangapi? Na maybe labda ina miaka mingapi sasa hivi?
Yes. Okay, kampuni hii imeanza the year 2014 nikiwa pale college, nikiwa bado na hustle.
Okay. Oh, okay.
Ya nimeanza college 2014. There is one lecturer anaitwa Mr. Ocheng.
Okay.
So huyo ndo mtu ameninspire nikiwa pale college nafanya diploma in accounting, CIT Voi.
College gani hiyo? Ah, okay.
Yeah. So that teacher used to come to class, anakuja pale anaambia, "Mdoe, can you rub the board?"
Okay.
Yeah, unakuta mimi ndo mtu wa kufuta ubao.
Kijana
Oh, yeah,
Yeah.
mkono yani.
kijana wa mkono.
Nice.
Yeah, so out of that ndo nikajua kwamba huyu mwalimu it's like ni mtu ametumwa na anataka kunisaidia.
No. Okay.
Yeah, so alikuwa tu anani-inspire every day, akija class ananitumatuma tu vile.
Okay.
Then one day akanichukua akanipeleka kwa companies zake, juu yeye ana own several companies pale Voi.
Wow. Okay.
Yeah, so Mr. Ocheng akaniintroduce kwa businesses zake, akaniambia, mi am a lecturer but alongside ninafanya 1 2 3 4.
Okay.
Yeah, so I was like, wow, this guy.
So after there I can connect with some fellow friends kule Nairobi. Nikaweza sasa kufungua kampuni, akanisaidia. So right away from college ndo sasa nikaanza sasa ku put into practice ile company.
No.
But by then nilikuwa nauza hewa nikiwa shule. Yeah.
Okay.
Kampuni iko.
Inauza hewa kutoka. Okay, the thing is, watu wengi wakitoka shule huwa wanaangalia, umesema kwamba kitu ambacho kilikuinspire ni shida.
Yes.
Watu wengi wakitoka shule huwa wanasema kwamba wanaenda moja kwa moja kutafuta mtu ambaye atatatua hizo shida kupitia employment.
Yes.
Ulipata wapi confidence ya kuweza kujiingiza mzima mzima kwenye kujiundia kazi yako wewe mwenyewe?
Okay, confidence nilipata wakati nimemaliza shule, nimekuja pale nyumbani, nimeona it's like I'm going nowhere, hakuna future hapa. Shida bado iko pale pale.
Okay.
So the moment nikiangalia shida, nasema this is the real thing ambayo itanifanya mimi nikuwe inspired.
Wow.
Yeah, so nikiangalia shida najua I must move outside home, niende nijitafutie.
Wow.
Yes.
Haya, msikilizaji, mtazamaji upande wa Facebook Live, huyo unayemwona ni CEO. We, kijana CEO.
Mkurugenzi.
We, hata venye amevaa ki CEO. Hebu zoom vizuri pale. Mnielewa eh?
Juu mpaka chini.
The real meaning of a CEO, kijana. Mnielewa eh? Si wewe kijana tayari kwenye mavazi balaa.
Uko nje.
Hauwekezi. Umenielewa? Maybe ulipoanza kampuni yako ilikuwa unasema unauza hewa. Sasa hivi ina wafanyikazi kama wangapi?
Yes.
Wewe kama kijana umeajiri vijana wengine wangapi?
Okay, so far nimeemploy quite a number of them because most of the time we deal na contracts.
Okay.
So from those contracts kuna wale huwa naajiri part time, then kuna one ambaye sasa ni official employee ambaye ni permanent, eh?
Ah.
Permanent and pensionable.
Okay.
Yeye ndio yuko pale ofisini ana deal na mambo ya office practices, ana deal na mambo ya kuangalia clients, public relations and all that.
Okay. Nice.
But in case nimepata contract mahali, nachukua wale youths wa pale mtaani, I employ them.
Okay.
Kama ni kutengeza furniture wananisaidia, kama ni kufanya branding natafuta wale local artists wananifanyia branding. Kama maybe ni kazi ya kujenga, maybe because of late we have introduced building and construction ambayo pia tunafanya road works, tunafanya water works.
Okay.
Yeah, so in case kama kuna contract pale maybe ni ya short term, nachukua wale vijana wananisaidia like 2 to 3 months, kazi ikiisha then wanabaki. Next time kama kumetokea another contract, we go back to business.
Nawaita. Ah.
Yes.
Wow.
So I avoid taking those prominent people who are employed, they earning income. Najaribu kuinua hawa vijana.
Si kina Chakazee wale wana kazi zao unakuja kuwapatia.
Kina Chakazee naweka kando.
Awachana nao. Eh?
Yes.
Okay.
Yeah, exactly.
Haya, nadhani msikilizaji umesikia kijana ambaye aliona bana singoje kuajiriwa, inabidi ajiajiri mwenyewe ili pia aweze kuajiri na vijana wengine. Kuna hino issue ya umesema una deal sana na tenders. Kuna vijana wengi tumekuwa tukisikia tu kuhusiana na tenda, serikali inapeana tenda, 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 lakini unashindwa hii ndio tenda unaipata vipi?
Yes. Okay, most of the time unajua when you're hustling, you must be a real hustler.
True.
Yeah, usikae kungoja pale nyumbani ukuje utafutwe uambiwe kazi hii. You must move outside. Uondoke pale nyumbani, uende utafute. Ukuwe na connection.
Connection.
Hiyo ndio nilikuwa nangoja hiyo.
Underline. Underline.
Oh, ulikuwa unangoja connection.
Underline connection.
Okay, I want to explain further about connection.
Okay.
Eh? Connection inakujaje? Unatoka pale nyumbani unaenda Blue Room, unaketi pale, unaitisha chai, unakunywa chai pale. Hauna business na mtu, but wale watu utawakuta pale wanaweza kuwa ni watu wakubwa sana. Unaweza ona mtu ameketi pale vile, unajua this is so and so, because kama uko home hauwezi kutana na mtu prominent pale nyumbani, but when you move outside, ah, no, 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 but unaenda kule, you go where there's money.
Na hata njiani huwezi kukutana naye.
So yale machimbo ambayo unaenda lazima yawe ni machimbo ambayo hapo unajua wazi kabisa hapo unaweza kupata hela.
Unaenda exactly, kwa sababu ukikaa pale kijiweni ukikula mgokaa Opportunities hazitakufuata pale. So ni lazima utoke na uende mahali kuzuri, si kutoka tu, unaenda mahali kule ya wale watu ambao ya kuna potential wako, ya unaenda kule.
Okay. Mahali ambapo kuna potential, eh? Okay.
Aya, sasa hapo hapo kumekuwa na tatizo, vijana wengi tunashindwa kujieleza.
Exactly.
Maybe labda nimekutana na mtu ambaye anaweza akanisaidia, umenielewa? Labda ni mkubwa fulani, ni bosi fulani, lakini mimi kwenda kujieleza kama kijana mpaka anielewe mawazo yangu ama idea ambayo niko nayo kidogo inakuwa tricky. Vijana kama unawasaidiaje?
Yes. Okay, vijana kama mimi naweza nikawambia kitu cha kwanza wakuwe na discipline.
Okay.
Discipline is the first thing you must have. So ukikuwa na discipline, unajua mambo yako, kila kitu inakuwa in discipline wise.
Okay.
Yeah, so what I'm trying to mean is ukiwa na discipline, obvious wewe utakuwa discipline inakuja kila mahali mpaka kwa mtandao. What you say in the media, you know what you say just goes.
Okay.
Hujui ni nani inamfikia.
Inamfikia.
Yeah, but ukiwa na discipline wewe mwenyewe, self discipline kila mahali, ndo sasa ile inakupatia opportunity ya wewe kuwa connected na wale watu ambao wanaweza wakakusaidia.
Okay.
Yeah, so najaribu kusema inahitaji wewe mwenyewe pia kuchagua marafiki, kuchagua ma friends, yeah,
Haya. Oh. Wale wanaokuzunguka wanamata.
ile cycle yako uangalie, je, hao marafiki ni watu wa aina gani? Mimi maybe nikipiga 3 calls, naweza nikapata 100,000 just 3 calls. Sister Shanice, kama wewe hauna marafiki, kama the first call, second call, third call, huwezi pata 100,000, just drop them because si marafiki wanaweza wakakusaidia.
You are do. We.
Asikia mama.
Hiyo mpaka nitaijaribu. Hiyo mpaka naijaribu. Hii wiki mpaka nitawajua marafiki zangu kina nani.
Yeah. Yeah.
Okay, hapo hapo kwa tenders hapo.
Yes.
Mara nyingi huwa watu wengi wanasema kwamba kwanza umezungumzia kuhusu connections za kuchagua wewe mwenyewe, lakini kuna connections ambazo zipo tayari.
Yes.
Kuna watu ambao wanaamini kwamba ni kupata tenda lazima uwe unajua mtu ambaye ni mkubwa, mtu ambaye tayari yuko katika zile ranks ambazo pengine katika ofisi nzito nzito yani. Sawa. Kijana kama wewe unampatia mawaidha gani?
Okay, by the way, that is very wrong. Si lazima wewe unajua mtu, kwa sababu sote tu wa Kenya na tunahitajiana kila mmoja, na ukisema kwamba ni lazima wewe unajua mtu, basi pale sasa ufisadi ndo unaingilia pale. But mimi tu ningewashauri kwamba wakuwe compliant. By compliance namaanisha ukuwe na zile requirements, zile ambazo zinatakikana. Kama ni kampuni ukuwe registered fully, ukuwe full compliant, ukuwe full compliant na tax, ukuwe compliant na kila mahali. Then utafute, usingoje kutafutwa, because my friend, ukikaa ukisema utatafutwa, hakuna mtu atakujia pale.
Mpaka Yesu atarudi.
Yeah, so if you are compliant, hata kama umeenda mahali hawakujui, lakini umeenda pale umesema this is what I have, na mimi natafuta, I can do A, B, C and D.
Unaaminika kwa urahisi.
Unaaminika na wewe mwenyewe ukuwe na confidence.
Okay.
Yeah, usipokuwa na confidence then pia hapo unajua obvious, watu hawatakuamini. So you must have self confidence first, you be compliant na ukuwe tu na ile self discipline. Yeah, ndo watu watakuamini kwamba okay, this person can do A, B, C and D. Once you are done with that, then wewe it's like utakuwa umeingia kwa system na utakuwa kila opportunity ikitokea inakufuata, kila opportunity. And then second thing, ukuwe somebody giving, mwenye mkono wa kutoa, kusaidia, unasaidia watu in the community, you try to give out.
Mkono wa kutoa kusaidia. Okay.
Kama kuna function unaenda harambee, you just attend events.
Okay.
Kama kuna mchango unatoa, ukiwekwa kwa WhatsApp group changia pale, hata kama ni 500, usileft.
Usi left.
Ukileft wale watu sasa wewe unawangoja wakati uko na mchango wako wa matanga, hawatakuchangia.
Unajenga picha mbaya actually.
Yeah, so you must build that image, you build image pole pole mpaka sasa uprosper.
Okay.
Na tena pia umwamini Mungu.
Haya. Haya.
Usipomwamini Mungu, ujue pia utakuwa unachoma. Yes, exactly.
Oh, yeah. Sasa najua una swali lakini acha tuende tupate vipunde alafu tukirudi tuje nikuulize hilo swali lako, lakini pia umesikia hii story kwamba ukiwekwa kwa group na left acha.
Amchoma picha.
Hapana,
Unamchomea.
namsaidia bro, wewe unataka kuwa CEO, ukiwa kwenye group una left.
Chomoka.
Yes, bwana CEO.
Yes.
Swali yangu ni ya mayouth. Kuna youth kule mtaani haezi make juu tunajua tenda ni historia, lazima ukuwe na pesa venye sisi mayouth tunajua.
Yes.
Kuna wa mtaani mtu haezi make 10K, anaweza pata tenda ya 5K. Na kama anaweza pata hiyo 5K inamweza mgeneratia pesa ngapi?
Okay, most of the time mi husema kwamba mtu huwezi anza juu.
Okay.
Definitely ni lazima uanze chini. Hata mbuyu watu wanasema ulianza kama mchicha ndo ukakuwa mbuyu.
True. Uh-huh.
Yeah, so you must start small for you to grow big. Unaanza pale chini. Eh? Tukiangalia hata story ya Biblia ya mambo na kuhusu Musa, akaulizwa uko na nini? Akasema niko na fimbo. Sasa ile fimbo yako ni kile kidogo uko nacho.
Okay.
So unatumia kile kujikuza. Kama huwezi, maybe huwezi afford zile za juu, you can start small.
Naam.
Unafungua just a small business pale mtaani. Yeah, there is number of youths ambao wameprosper, the likes of News Collection yenye iko pale Mombasa, the likes of Will Clads wako pale Mariakani, the likes of Kamashi Collection kule Kwale.
Naam.
So hawa ni some of the youths ambao wameanza pale chini, wameanza from very humble beginning, wameanza kuuza shati mbili.
Naam.
Akina Nyosti wameanza kuuza hizi bra na boxer za vijana.
Bra.
Sahii wamekuwa wamejenga brand.
Yeah.
So vile unaanza pale down, we kama kijana unajikuza polepole, you build your brand, you build your brand polepole, mpaka utajipata umefika pale ulikuwa unatarajia.
Okay. Haya, I guess point ni tatizo sisi vijana wengi watu tunaangalia mbele.
Yes.
Hatu kufikiria ile kwamba ati kuna ile sijui unaanza mbili mbili mbili, mi nataka pale juu tayari, umenielewa eh?
Yes.
Ambayo ki reality sio kweli. So ule uvumilivu sisi vijana nadhani hatuna. I guess point yako Spice ndio hiyo.
Yeah, unafaa kuwa mvumilivu, na napenda tu kurudia neno discipline. Ukipata ile pesa, mwingine alikuwa akiniuliza about savings.
Discipline.
Somebody, if I'm not wrong, James Dena, somebody James Dena, kama unanisikiliza pale ulipo, nikiongea mambo ya savings. Savings ni kile kidogo uko nacho, you save polepole, una save. Make sure per day, if you can spend per day like 500, make sure una save hata kama ni 50 shillings. Kama ulikuwa na uraibu fulani, maybe unaweza punguza ule uraibu ufanye by half.
Okay.
So ile half nyingine una save hata kama una pesa. You know, some people might say, mi siwezi fungua account kwa bank kwa sababu sina pesa, nitaweka nini? Unakuwa creative, unafungua ile bank account inakuwa empty vile.
Okay.
Mimi nikija hapa Shanizi, ukinituma dukani umenipatia 5000, nachukua ile 5000 naiweka kwa account yangu mara that na withdraw, naiweka kwa M-Pesa, nairegesha kule na withdraw. Maybe wewe unataka nikuletee ile product kesho. Kufikia kesho nitakuwa ile pesa nimeicycle more than 3 times. Mimi nitakatwa transaction but my account is active.
Okay.
Only to realize ile pesa si yangu, but I'm using that creativity kuweka my account live, ikuwe vile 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 live. It will reach a point yenye sasa unaweza ukapata loan, unaweza pata loan ukiwa na LPO, you can get LPO financing. Na kule kwa National Government CDF pia kuna ile pesa ya vijana, kuna pesa ya Uwezo Fund, kuna pesa ya vijana kujiendeleza biashara. Kuna makundi mengi mengi sana yenye yanaweza fanya kijana yule yuko pale mtaani aendelee.
Okay.
Mambo ya Uwezo Fund there is somebody Brian Kamanza, wakimwendea wanaweza pata hizo pesa za Uwezo Fund, wanakuwa connected, waende wachukue forms wajaze, but people fear taking this money.
Okay.
Wanasema hii pesa mimi naweza ichukua alafu baadaye nikuje nifuatwe kwetu. Utafuatwa kama hujalipa ile pesa, ama kama umechukua ule mkopo na hujafanyia kitu cha maana.
Ukala tukaoa.
But yes, but ukipata ile pesa, if you put it into practice, you put it into business, it will be able to reap benefits. Alafu unalipa ile pesa, wewe unabaki na profit yako.
Haya, sasa maybe kumalizia, tukimaliza kabisa kabisa, yani kufunga kabisa.
Yes. Yes.
Definitely kuna kijana pale nje ambaye anataka ushauri zaidi ama anataka kusikia more, akutafute wapi ndo ili umpatie mawaidha kama hayo?
Yes.
Okay, kijana yote pale nyumbani, mimi niko open to anybody. Anaweza nipata social media, Facebook Joshua JOSGEM. Anaweza nipata Instagram Joshua JOSGEM. Anaweza nipata Twitter Joshua JOSGEM. My company social media pia, JOSGEM Enterprises. Anaweza kuinbox pale. Pia kuna website ya company, www.josgementerprises.co.ke. Unaweza enda pale ucheck some of our products ambazo tuna offer. Na hata unaweza nipigia simu. I can give out my number if you want to call me, just call me anytime. Na nipigia simu tunaongea. A number of youths tumesaidiana, tumejaribu kumentor one another mpaka wamegrow. Exactly.
Aya.
Yes.
Maybe labda kama tunaweza pata namba haraka haraka tuende michezoni.
Number 0707 405 313.
0707 405 313. So mengi zaidi ambaye anataka usaidizi anakuhala alafu
Yeah. Yes, ukinipigia tu anytime we'll be able to talk, nitakushauri na tutaweza ku move on pamoja.